Spika, kuna kesi moja imefanyika pale Dar es Salaam. Yuko tapeli mmoja wa ardhi alichukua hati ya mzee mmoja aitwa Mwenye Mvua pale Mbezi Beach. Amekaa na ile hati zaidi ya miaka 10. Yule mzee amepambania hati yake mpaka amefariki dunia. Wamebaki warithi wake wanaye, wanapambania hati yao. Akaja kwetu, tukampatia wale warithi, tukampa notice yule tapeli, hakurejesha hati. Tukawapatia wale warithi duplicate title. Wakagoa, wakaendelea, wakapata wateja wao, wakawauzia. Yule tapeli akaenda mahakamani kufungua shauri. Mheshimiwa Spika, jaji aliyosikiliza kesi ile mwaka 2015 ndio aliyokuwa wakili aliyeattest document za mzee Mwenye Mvua kwenda kuvunja nguvu ya kisheria, power of attorney ya tapeli yule aliyofanya kwa forgery, na akakutwa na forensic ya jeshi la polisi kwamba amefoji, na akapelekwa mahakamani, na kule yule tapeli akashinda na amefoji nyaraka. Jaji aliyekuwa wakili aliyeattest nyaraka za mzee Mwenye Mvua kwenda kuondoa utapeli ule, kaja kuwa jaji anasikiza kesi ya tapeli, atakwenda kuonea wale mayatima, wale warithi wa yule mzee marehemu wa watu. Mheshimiwa Spika, tumeshafungua mimi binafsi, maana mwisho ameanza kuwaita watumishi wa ardhi ambao sheria na mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa inataka mtumishi wa serikali akifanya kazi afanye kazi kwa kuitetea serikali na atatetewa na mwanasheria mkuu wa serikali. Jaji anaita watumishi kwa majina yao, anawaharasi wale watumishi. Mheshimiwa Spika, hii vita nimeinunua mimi mwenyewe. Nimeandika barua kwa waziri wa sheria na katiba. Hakuna mtu nchi hii yuko juu ya sheria. Majaji nao wanayo kanuni zao za maadili. Tunataka tuone kama kile kilichofanyika ndio maadili ya utaratibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, alikuja kutufungulia kliniki ya ardhi na alitoa maelekezo kupitia Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba masuala ya ardhi, ya utapeli wa ardhi una jinai ndani yake. Ambacho tumefanya marekebisho kwenye sera ya ardhi ni pale tu kuongeza ile trespass of land kuja kuwa criminal. Lakini Mheshimiwa Spika, Penal Code sura ya 60 ukisoma kifungu cha 333 forgery, kugushi nyaraka ni kosa la jinai. Ukisoma